Akizungumza katika kazi ya upimaji wa afya kwa watoto wa kutoa elimu kwa jamii juu ya umuhimu wa kula vyakula vyenye lishe, diwani wa kuteuliwa wilaya ya Kaskazini B, Bi Fatma Suleiman Ukindo amesema kwa mujibu wa wataalamu wa afya, wilaya hiyo ni miongoni mwa wilaya zenye watoto wenye utapiamlo. Hivyo katika kuliona hilo, madaktari wamelazimika kupita kila shehia kwa kushirikiana na wahudumu wa afya wa jamii ili kuwasogezea huduma karibu na kuwapima afya watoto wao.
Tunaomba tutumie huduma hizi kwa kupima vipimo ili tujue afya yetu. Tuwalete watoto kupima ili tujue maendeleo yao yanavyoendelea.
Muuguzi mkunga kutoka kituo cha afya Mahonda, Mwanasha Othman Omar, na katibu wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii wilaya Kaskazini B, Bi Fatma Masudi Saidi, amewataka wananchi wa wilaya hiyo kuacha tabia ya kutumia dawa kiholela na badala yake kufika vituo vya afya na kutoa ushirikiano pindi huduma za afya zinapofika katika shehia zao ili kupata matibabu.
Tumeshazoea wamama kuwapa watoto wao vyakula ambavyo yeye anajua mtoto huyu kila akilia anataka kula, kumbe hajui kama huyu mtoto saa nyingine analia ana shida nyingine. Ndio pale utakuta mtoto ana utapiamlo kwa sababu anapewa kula si kwa kutokana na ile kiwango chake cha mwili kinazidi, yani ule ulaji anakula, wengine maji hawapewi. Mtoto akishapewa kula, mama yupo bize na kazi zake, kwa hiyo huku maji hatumii. Kula chakula hicho hapo, akiondoka kaondoka. Kwa hiyo kile hapati chochote. Kwa hiyo wamefahamishwa.
Wito wangu natoa kwa akina baba wawe wanashiriki katika masuala haya kikamilifu, kwa sababu masuala ya afya kama hajasimamiwa na baba, yeye ndo mwandalizi wa yale makundi sita ya vyakula, mama hawezi kuyapata.
Wananchi waliopatiwa matibabu wameishukuru serikali kwa kuendeleza utaratibu wa kuwasogezea huduma za afya vijijini.
Nashukuru sana serikali kufanya uamuzi wa kutuletea madaktari vijijini, na hili hasa ilikuwa ni kilio chetu, kwa sababu kuna wazee wetu ambao hawajiwezi kuhudhuria mahospitali. Sasa kwa vile wameamua kwa makusudi kutuletea madaktari hapa kijijini, ni jambo la kupigiwa mfano.
Leo nikashukuru, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katuletea neema ya kuja madaktari, na mpaka sasa hivi tunashukuru madaktari wanaendelea vizuri na matibabu, na tupo tunasubiri matibabu.
Yusra Mohamed, ZBC.